Mmoja aliwahi kusema kwamba ukinipa masaa 3 ya kukata mti nitatumia masaa 2 kuunoa shoka na saa moja kukata mti. Maana yake nini? Kwamba chochote unachotaka kukijua kwenye maisha na unachotaka kukifanya kwenye maisha, inatakiwa ujifunze, ujipe muda wa kujifunza kwanza kabla hujaanza kutenda. Sasa tuna watu wengi ambao wanafanya vitu bila kutenda na wakifeli wanakata tamaa na kuamini kwamba sio bahati yao au hawajaumbwa kwa ajili ya hicho kitu. Kumbe hawakujipa muda wa kujifunza, hawakujipa muda wa kujitrain. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba training does not lie, yani kwamba mazoezi hayadanganyi. Ukifanya mazoezi na ukajifunza ukajifua, ukienda kutenda, basi vitu huwa vinaendaga sawa, na vitu haviji kwa bahati. Acha kulalamika lalamika, acha kulaumu laumu, kwa sababu kulaumu na kulialia haikufanyi kupata kile unachokitaka. Ni lazima ujipe muda wa kujifunza, uvumilivu, kwa sababu yawezekana umbali wa wewe na mafanikio yako ni uvumilivu tu. Unawezaje kuvumilia? Boresha fikra zako. Tafuta kitabu kimoja kinaitwa As a Man Thinketh, kimeandikwa na James Allen, alizaliwa mwaka 1864. Aliandika mwaka 1902. Hichi kitabu kinazungumzia uboreshaji wa akili, unawezaje kuboresha akili yako, kutengeneza utulivu wa akili. Asante sana.